Mwili wa George Floyd umezikwa jana kwenye mji wa nyumbani kwao wa Houston, huku miito ikiongezeka kudai haki ya Marekani huyu mweusi aliyepoteza maisha kutokana na hujuma za polisi. Jeneza lake liliwasili katika makaburi likikokotwa kwa farasi, huku mamia ya watu wakilisindikiza. Mazishi ya Floyd yalitanguliwa na ibada kadhaa za kumwaga kiasi wiki 3 tangu kifo chake kilipozusha hasira kote ulimwenguni na kuchochea maandamano ya kupinga ubaguzi na ukatili wa polisi dhidi ya jamii ya watu weusi duniani. Wanasiasa, wanaharakati wa haki za kiraia na watu mashuhuri ni miongoni mwa waliohudhuria mazishi ya Floyd. Mwanasheria wa familia yake amesema George Floyd amepewa heshima anayostahili.
Today in Houston, they gave him the dignity, they gave him the respect, and they gave him the humanity that those police officers in Minneapolis didn't give him for almost 9 minutes while his knee was on his neck. And so what the people can do, we have to keep our knee on the system's neck until we can get equal justice.
Maandamano zaidi bado yanafanyika kulaani kifo cha Floyd. Jana mjini New York kulikuwa na maandamano ya watoto kulaani mkasa huo, huku nchini Senegal kundi la watu 50 walikusanyika mjini Dakar kupinga kilichomtokea Floyd na kutaka haki itendeke.